Jimi Wanjigi ni nani? Hamunijui? Hamunijui? Mnanijua? Basi hiyo ndugu yangu Jagero, hiyo wanajua. Nini ingine? Nini ingine? Hapana, wananijua. Mnanijua? Nini ingine? Hii ni town hall yako. Endelea.
Naweza waulizia swali next. Mmesema mnajua Jimi Wanjigi ni nani? Nirushe swali ingine. Si mmesema Jimmy the sixth? Jimmy, why do you want to be the president of these people?
Wameshika hiyo.
Anaweza kuwa rais? Mnamwamini? Akuwe the sixth ama wache? They have said they want you as president. Tell them why you want to lead them.
Yes.
Sijui kama mumemsikia vizuri. Unajua hii ni format ingine.
Mics are bad.
Ameuliza kama mnanijua, munataka niwe rais wenu? Hebu kwa mkono namna hii. Haya, unajua sera, wengine watu wanajua kushinda nyinyi. Nimeulizwa tena ni kwa nini nataka kuwa rais.
Yes, it's okay. It's okay.
Unanisikia? Mkiona Jimi Wanjigi mnaona nini? Na shida yenu ni nini? Shida yenu ni nini? Shida yenu ni nini? Matumaini yangu ni mupate nini? Mupate nini? Nini ingine unataka kusikia tena?
Mmesema mnataka nini? Hii Kenya nani ako na pesa? Mnataka kujua kwa nini hamna pesa saa hii? Si ndio? Hebu tell the people why they do not have the money at the moment. Why is it that we're in an economy that kuna pesa lakini hatuna pesa?
Mumeshika hiyo swali? Mumeshika hiyo swali?
Jagero, Jagero, we just have to rework it.
Wajua, hamunisikize vizuri.
Eh?
We have to rework.
Kuna wale ambao wanasema
We just have to rework and flow with it like that.
Yes.
Kasongo amechukua pesa.
No worries. No worries at all. The English is not working.
Hiyo mnaamini hiyo? Amechukua yote, ameweka kwa mfuko yake. Hiyo lete niseme kuna ukweli hapo kidogo, lakini ni kidogo. Nimjulishe ni nini ambayo inakula sisi. Unataka kusikia? Unataka kusikia? Basi mtege masikio vizuri. Unataka vizuri? Unataka vizuri? Unajua hii ni mashauriano. Na mashauriano mnanisikia, alafu nitamsikia, si ndio namna hiyo? Siko namna hiyo. Hii si ile mkutano ya kawaida ya kuzungumza para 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 upande mmoja alafu naenda. Hii ni mashauriano. Tuko pamoja? Haya. Nchi hii tuko na shida kubwa sana ya hela. Kweli ama si kweli? Na hiyo shida ya hela haikuanzia wakati tu wa huyu mjamaa anaitwa Kasongo. Yeye anakalia kiti, ana make sure hiyo ugonjwa unaendelea. Lakini ulianza mahali, na hiyo mahali ndio tunasema tuko na dawa yake ya kuimaliza, na tukiimaliza ndio tutapata hii Vizuri sana kwa sababu hesabu niko nazo hapa kwa mkono yangu. Si mumeniona kwa TV? Hesabu niko nayo hapa. Haya. Wakati wa Daniel Toroitich arap Moi, kuna mahali, msikize vizuri. Msikize vizuri. Sasa nataka msikize vizuri. Serikali ambayo nyinyi unanisikia? Haya, serikali ambayo nyinyi mnachagua, unaichagua ili ipate hela kutoka sisi itusaidie, si ndio? Hiyo inaitwa ushuru. Ushuru. Hiyo ndio shida ya hii mtu Zakayo, nilikuwa anabeba nyingi. Serikali iko na mahali mbili ambayo inapata hela. Ushuru ni moja, deni ni ingine. Na sitaendelea kama mnaendelea kuzungumza huku nyuma. Hii ni mambo very serious. Nataka kunyamaze kabisa sasa. This is a very serious issue ambayo inakumba sisi wote, si wachache, na ni vizuri mushike. Ni vizuri mushike. Haya. Serikali inapata pesa kwa njia mbili. Moja ni ushuru ambao tunawapatia kila siku. Si imekuwa kali? Haya, ingine ni deni. Ingine ni deni. So lete nimpatie hesabu kidogo. Si mnajua hesabu kidogo? Kidogo tu. Haya. Wakati wa Moi, si mnakumbuka Moi? Alikuwa rais. Na alitoka tulikuwa nalia hatuna pesa. Ushuru kwa hesabu ilikuwa tu 200 billion. Umeshika hiyo? 200,000 milioni. Na deni ambao aliwachia Kibaki ilikuwa 600 billion. Mnashika hiyo hesabu? Mumeishika vizuri? Ukishika 200 ushuru na deni 600, hiyo ni kama 3 times ile pesa ambayo tunatoa kwa ushuru. Kweli ama si kweli? Mara tatu. Haya. Wakati Kibaki alikuwa naondoka, alikuwa anapatia Uhuru Kenyatta. Kibaki alipeleka ushuru mpaka ikawa 1 trillion shillings. Ila alijaribu zaidi. Sio si tulikuwa naona hela wakati huo. Tulikuwa nalipa ushuru mpaka 1 trillion. Deni ambao alipatia Uhuru ilikuwa ya trilioni 2. Ushuru 1 trillion na deni 2 trillion. Na mshike vizuri. Hiyo ni 2 times. Kweli ama si kweli? Ile ambayo ilikuwa 3 times, Kibaki akapunguza ikawa 2 times. Haya, niendelee. Haya. Wakati Uhuru alipatia huyu mjamaa Kasongo. Alipatia huyu sijui ni ati mnasema yeye anaitwa nani? Haya, huyo mjamaa. Huyo mjamaa. Huyo must go. Wakati Uhuru alipatia huyu mjamaa, ushuru ulikuwa umefika 2 trillion. Sio ni mingi?
It's good. You can hear.
Lakini
I say,
deni ambao aliwachia hii mtu na mkumbuke walikuwa pamoja. Si ati walikuwa separate, walikuwa pamoja.
it's really good. The picture is really good.
Deni ambao aliwachia huyu mtu one time hii must go
Sound mbovu kabisa.
ilikuwa 9 trillion. Okay. Mshika vizuri. Kibaki 2 times. Sasa Uhuru akapatia huyu jamaa 9 trillion. Haya, chukua milioni 2. 4 trillion one time, 6 trillion 3 times, 8 trillion 4 times, 4.5 times ushuru ambao tunawapatia. Unaona hata alishinda Moi.
Alishinda Moi. Wakati huu sasa, ile huyu must go atapatia mimi, na mshike vizuri, kwa sababu atanipatia mukisema, mkiamini. Ile ushuru
Picture is very good. Picture is very good.
saa hii ushuru umefika 2.6 trillion. Ametunyanyasa kabisa. Lakini deni imefika 13 trillion. Inaitwa 5 times. Mnashika vizuri hiyo hesabu? Imeingia? Haya, hiyo ni hesabu moja. Ya pili ni hii. Unajua tunalipa deni na ushuru. Kweli ama si kweli? Ni kama fuliza yenu, si ukipata hela kidogo wanakata. Ukiwa na loan, kwanza niambie hapa kama kuna mtu ambao hana loan, na si loan ya biashara, loan ya kukula. Nani hana loan hapa? Nani hana loan hapa? Nani hana deni hapa? No, weka mkono juu. Na si ya biashara, ile ya kukula tu, ya kukopa. Eh? Sasa hiyo ndio uso ya serikali. Lete nimuonyeshe namna gani. Msikize tena, msikize tena. Wakati wa Moi ile 3 times tulikuwa nalipa kwa 100 shilingi 30 malipo ya deni ya ushuru yetu. Tuko pamoja? Haya, wakati wa Kibaki, Kibaki alirudisha chini ikawa shilingi 100, ilikuwa 18 kwa 100 tunalipa deni. Sasa si kulikuwa na hela ya kupatia sisi afya mzuri, mabarabara, stima, kila kitu. Hata free education zilikuwa, masomo ya bure ilikuwa. Haya, wakati wa Uhuru, wakati Uhuru alipatiana hii mtu kwa mtu yake, kwa sababu walikuwa pamoja, must go, ilikuwa imefika kwa 100 ya ushuru yetu ambao tunapatia serikali, 65 ilikuwa inaenda kulipa madeni. Tuko pamoja? Haya,
This thing need to work. When we're going to audience,
sasa tukizungumza hapa kwa shilingi 100 ya ushuru ambao tunapatia Kasongo, must go, must go, must go, must go, must go. 90 shilling, na mushike hii vizuri, tuko pamoja? 90 shilling kwa 100 inaenda kwa madeni. Hana hela. Ile hela unaona anatembea nayo na anaringa nayo na anakuja kudanganya nyinyi, anakopa kila siku bilioni 5 ili akule hiyo maisha ambayo unaona, bilioni 5. Wakati 2027 inakuja, pesa yote yote ya ushuru itakuwa naenda kwa hiyo madeni, na hii mwenendo itaisha 2040. Sijui kama mtakuwa hapa 2040, mtakuwa hapa, si tutaisha, na ni sisi wote ambao tutaisha. Ndio tuwasema tusiwe tunakuja kwenu ati tunawadanganya ati maisha ni mazuri, yatakuwa mazuri. Hata tukitoa huyu Kasongo kesho, hiyo hiyo hali ya uchumi itakuwa. Na ikiwa huku juu inakuja hapa kaunti, inakuja kwa nyumba yako. Si mnasema hata nyinyi wote mnakopa kila siku? Si mnakopa kila siku? Hiyo ni uso ya serikali. Hiyo ni uso ya serikali, kwa sababu serikali ni nani? Si ni sisi? Si ni sisi? Basi hiyo ndio shida yetu. Na ili mjue vizuri, hiyo deni Ambao walikopa, ule mjamaa alitoka na huyu must go, haikuwa halali, ilikuwa ya ukora, waliweka kwa mfuko yao. Sasa wanasema nchi ni yao. Mumekubali hiyo? Wanasema wana pesa yote yenu, nyinyi ndio mtalipa, na mkitaka kitu mpige magoti, muwasalimie, mulambe matako. Unataka ya namna hiyo? Hiyo ndio wanataka. Ati mupige nini magoti, muwalambe matako. Upuzi kabisa, upuzi kabisa. Na wao ndio wako nayo kwa mfuko. So Jimi Wanjigi na Safina twasema hivi, hiyo madeni hatutalipa. Hiyo ni deni ya ukora, hatutalipa. Na tukitoa hiyo madeni, nyinyi mkiamua, kwa sababu mkiamua ati hii uchaguzi tutaingia, tunaingia na hiyo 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 msemo, hatutalipa hiyo deni kwa sababu si halali, haiko kwa bajeti yetu, haikuingia central bank yetu, iliingia mifuko ya wengine, na kwa hivyo hatutalipa. Na kama hatutalipa, si saa hii iko 2.6 trillion, sio ni pesa mingi sana? Haya, elimu yenu tumefanya hesabu, elimu ya primary school, elimu ya high school, elimu ya TVET, hiyo pesa ni 265 billion iko hapo. Hakuna malipo ambayo itatoka kwa mwananchi tena kwa malipo, kwa mambo ya elimu. Umesikia? Mambo ya education hakuna pesa itatoka kwa mfuko yenu. Primary school, high school na ile ya TVET. Tuko pamoja hapo? Kuna kitu kingine ambao nasikia nyinyi mnasema inafanya kazi hapa, sijui SHA, sijui. Na mimi nasikia inafanya. Sikasema alikuwa hapa juzi. No, acha mami. Nasikia Kasongo alikuja hapa ukasema yes inafanya kazi. Haifanyi kazi? Haifanyi kazi? Wacha, haifanyi kazi? Ah, wacha. Haya, sisi twasema hivi. Hiyo hesabu iko 180 billion. Sisi tuko na pesa mingi. Hakuna mtu atatoa pesa kwa mfuko yake alipe SHA tena. Hakuna SHA, hakuna SHIF, hakuna chochote. Hiyo tunaitoa haraka. Tunaitoa. Unaenda hospitali na ID yako. Unashika vizuri. Unapata matibabu, unapata surgery, unapata dawa kwa ajili wewe ni Mkenya halisi, si kitu kingine. Si mnipigie makofi. Hiyo itakuwa serikali yenu. Serikali yenu. Alafu kuna kitu kingine ambao inatusumbua kwa sababu hatulipi deni. Kwa sababu hatulipi deni. Kuna kitu inaitwa VAT. Mnajua VAT? Mnapenda VAT? Hii ushuru ya VAT? No, ina atiko juu sana. Sisi tutaibomoa, tutaitoa kabisa.
So kuna standard hizi people work around the base of police
Na tutairudisha na kitu inaitwa sales tax ya 5% tu peke yake. Sio ni nzuri? From 16 to 5%. Sio ni mzuri? Kwa sababu hatulipi nini? Kwa sababu hatulipi nini? Hatulipi nini? Mtu mwingine akija na maneno mingi, ujue anamdanganya. Hii mafuta sasa ukirudisha sales tax ya 5%, government, unajua serikali itakuwa na hela na si ya mkopo.
Mafuta itarudi chini, kila kitu itarudi chini. Gharama ya maisha itarudi chini. Sisi ni watu wa pesa. Si tuko safi na pesa? Na mtakuwa safi na pesa? Mtakuwa safi na pesa? Haya, tunaendelea. Tunasema mambo ya kupiga magoti kulamba matako ya watu, ati kuwauliza ati oh, nisaidie nisaidie, hiyo itaisha, itaisha. Mabenki hii, kwa sababu serikali haitakopa kutoka mabenki hii ambayo mnaona hapa, watakuwa wanakuja kwa manyumba zenu, wanawaambia chukueni hii milioni 1, piga tu sahihi hapa kufanya biashara. Sio ni mazuri? Hamutachata serikali tena. Mabenki yatakuwa nakuja kwa manyumba zenu kumkodisha loni ya biashara, mweneze maisha yenu, na mjue kazi ambayo inafaa na serikali yetu itakuwa na hiyo mswada kabisa, ni kazi ya biashara. Hii ingine hamutakuwa na pesa mingi mkienda hii ingine. Biashara iko na pesa, na mshike. Sisi ni watu tunapenda watu ambao wanajua biashara. Si mtajua biashara, tutaonyesha biashara. Msambaze biashara mpaka hii blue economy ambayo iko hapa, mufaidike kwa mifuko yenu. Alafu kuna ingine, na hii ni mashauriano ambayo nataka kuwauliza hapa. Tulikuwa naona hata leo nimeona Nanyuki, mkifanya maandamano Kasongo anatuma polisi. Hiyo ni kweli? Mkitembea mahali usiku polisi anakuabduct. Mkitembea polisi anakuuliza, la, wewe unatembea namna gani? Unaonekana wewe ni mkora. Wewe sasa umekuwa customer, kuja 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 kuja. Kweli ama si kweli? Tunataka lete mswada kwanza, vijana mshike hii. Tunaleta mswada kwa sababu iko kwa katiba yetu. Kuna huyu mjamaa anaitwa OCPD, si unamjua? OCPD kwa nchi hii ya Kenya ni watu 500 na kitu. OCPD. Baada ya uchaguzi ya 2027, wananchi wa division ya OCPD kila mahali in 597 divisions watakuwa napigia kura OCPD wao atakuwa nani miaka 5. Na huyo OCPD si lazima awe police officer, hapana. Hata nyinyi raia mnaweza kuwa OCPD. Iko kwa sheria. Yes my friend, unaniangalia kama unanidoubt. Tunafanya homework bwana, usinidoubt. Sasa OCPD akikuona, si umempatia kura, si amechaguliwa na nyinyi, atanyanyasa nyinyi kweli? Akipatiwa oda na Kasongo ama mimi, atanyanyasa nyinyi? Hawezi. Hiyo ndio utakuwa uhuru kabisa wetu ambao haijakamilishwa vizuri. Tukiwa na hela na hakuna askari ambao anafinya sisi kwa sababu wamepatiwa orders from above. Hiyo mumeshika vizuri, na hiyo yote inawezekana kama hatulipi hiyo nini? Hiyo nini? Nimejibu swali. Nimejibu swali Sara. Asanteni sana.
Habari Mombasa, mko sawa?
The next time you speak, there's people behind you so you can keep looking there.
Tunataka kuwapea mic muulize Jimi Wanjigi maswali, lakini kwa saa hii nataka muangalie pale nyuma. Ukiangalia kushoto unaona President in waiting Mr. Jimi Wanjigi. Ukiangalia pale ile unaona ark, si ndio? Hapo katikati unaweza soma imeandikwaje? Ehe, sijasikia. Exactly.
Sasa Mr. Jimi, Mr. Jimmy, sikiza. Watu wamesoma. One term or two term, then what? Kuna wengine wanasema sisi tuko one term, kuna wengine wanasema sisi tuko two term. Lakini wewe unasema alafu, hiyo ndo swali tunataka ujibu.
Na si nimejibu? Jagero, sijui kama wewe usikii. Si nilijibu? Nilijibu nikauliza one term, two term, basi nini? Basi nini? Basi nini? Mkitoa Kasongo, nini itafanyika baada ya hiyo? Nini itafanyika? No, hebu nini itafanyika? So mumetoa mwizi, sawa, na mwizi mwingine akiingia utalia hata yeye hata. No, hawa watu ambao wanasema one term, niko na wao. Niko na wao. Lakini nauliza kitu kimoja, baada ya one term wananchi wataisha namna gani? Wataishi namna gani? Wataishi namna gani? Kwa sababu shida yangu ni hata zamani kulikuwa na Hustler Dynasty. No, hebu vijana, vijana nataka msikie hii. Tulikuwa na Hustler Dynasty. Na hustler walisema ni ule mnyonge ambao hana pesa, si ndio? Na dynasty ni wale wadosi ambao wako na hela. Haya, si hustler aliingia? Wale wanyonge ambao hawana pesa wako sawa sawa sasa, wamekuwa wamefanana kama yeye. Nikimwangalia ni kama aling'ara zaidi. Si aling'ara zaidi? Ule hustler mwenzake ameng'ara. Imekuwa bottom up ama down bottom, sijui nini. Basi sasa one term, two term, basi nini? Basi nini? Sisi tumejibu, si tumesema hatutalipa deni. Wao wakija hapa wakiuza one term, waambie basi baada ya one term nyinyi mtatufanyia nini? Na msidanganywe tena, msidanganywe tena tafadhali, kwa sababu mkidanganywa tena kilio ni yenu, kilio ni si nyinyi ni hustler hapa mnalia, si ninyi mnalia hapa, mnasema mumedanganywa na Kaongo na Kaongo, ni sawa, lakini si sasa mtadanganywa tena kweli? No, hii one term hiyo ni madanganyo hata hiyo, kwa sababu baada ya hiyo iko nini? Iko nini? Na kama kuna mtu anakuja hapa na hataji mambo ya deni ya Kenya, hiyo wanakudanganya, wanakudanganya kwa sababu serikali haina nini? Haina hela. Asante.
Tuko sawa? Tunataka kulipa deni bado. Ameeleza vizuri. Aya, sasa tunakuja kwenu kama audience. We want to ask you to ask your questions. Vasht with the microphone. There's a guy here lifting his hand with a question. You can start here. And then we will come to someone else. So she will move around asking your question. So Mheshimiwa, those are for you.
And those ones over there. If you don't.
So Wapwani oye! Wapwani oye! Wapwani oye! Mheshimiwa, mimi kwa majina naitwa Mheshimiwa Almas. Hello?
Pole mic hawa.
I didn't want to cross the
Hello?
Yes.
floor.
Hello? Mheshimiwa, mimi kwa majina naitwa Mheshimiwa Almas. Nimekuwa MCA Kilifi County, nikapigania ubunge, na baada ya hapo Nimekuwa kiongozi wa kwanza zaidi ambao anapigania accountability ya wale ambao wako madarakani. So swali langu ni rahisi, tumesema hatulipi tena madeni, ambalo kwangu mimi ni wazo zuri sana kutoa ule mzigo kwa wananchi. Lakini je, tutatumia mikakati gani kuhakikisha hili deni tumelitatua kikweli kweli? Kwa sababu tukisema tuanze kufuata the leadership that passed through, tukianza kwa Uhuru, tuje kwa Kasongo, tuende kwa Kibaki. First, wewe ni Mkikuyu, pole naingiza ukabila. Tukigusa Uhuru at your ground level itaku affect kiasi gani? La kwanza. La pili, we have a lot of organization ama departments that deal with mambo ya corruption. How effective are we going to make them kuhakikisha hii janga tunalitatua and everyone is held accountable kwa ile shida aliyotupatia? Na swali langu la pili ni, tumezoea kisiasa, hata mimi nikisimama lazima nitasifu na kisha watu wananichagua. Hiyo ni njia wanasiasa wote tunafanya. Lakini nini itakuzuia wewe usiregelee the same trajectory ambao hawa waheshimiwa wote wamekuja wamekalia ile kiti wamepitia ama wanafanya? Asante.
Asante mheshimiwa. Mpigie makofi huyo mjamaa. Alikuwa mheshimiwa wenu. Mpigie makofi basi kuja. Hiyo ni maswali mazuri sana. Mpigie makofi huyu mjamaa. Tafadhali. Asante sana. Asante sana. Lete nijibu ile ukabila kwanza. Najua inaonekana siku hizi watu wanapenda hii swali ya ukabila. Mimi nikisimama hapa, kwani mkiona Jimi Wanjigi, huyu ni mkabila huyu? Huyu ni mkabila? Huyu ni mkabila? Hii siasa ambayo tunazungumza ya deni ni ya kila mtu. Ule ambao analipa ushuru na ule ambao halipi. Whether unakaa Mombasa ama uko Mount Kenya, uko Murang'a kwangu, ama uko Kisumu ama Hola, hiyo ni shida ya kila mtu. Kama Uhuru Kenyatta ndio alianzisha hii kitu, hiyo ni shauri yake, hiyo si shauri ya Wakikuyu, ni shauri yake binafsi, kwa sababu na sisi hatuna chuki na yeye, hatutaki kumfuata. Sisi twasema tu hivi, hiyo malipo hatutalipa kwa sababu haiko halali, haiko kwa katiba, haikuingia bank account yetu ya Central Bank na iko kwa budget ya Kenya. Na kama iko budget ya Kenya, hatutailipa. Wale ambao walikopa hiyo pesa watafute wale ambao waliwapatia, kwa sababu haikuingia benki yetu. Sio ni nzuri? Sisi si watu ati tunafuata wengine, hiyo ni mashauri ya wengine. Sisi tuko upande wa matumaini, hope, si ati chuki ya kufuata watu, hope. Tukiwa na hiyo hela hatuhitaji mtu, hatuhitaji mtu. Hiyo ni la kwanza. La pili, umesema kuna watu ambao wanasema kama Kasongo, wanazungumza vizuri, ulimi mzuri, alafu washikia ingia kwa kiti wanafanya namna hii. Yangu lete niseme hapa kiwaziwazi, na kama sitafanya hii muniondoe the day after, muniondoe the day after. Tuko pamoja? Nikiapishwa namna hii, hey, vijana, najua uko mahali gani, lakini sikia, nikiapishwa namna hii, okay, ndugu yangu, namna hii, executive order number one, haitakuwa ya cabinet, hapana. Haitakuwa ya administration, hapana. Executive order number one, rais ndio anapiga hiyo sahihi.
Itakuwa I am suspending all debt payments mpaka audit ifanyike and I'll come back to Kenya in 6 months. Hiyo ni sawa sawa. Executive order number 1, hapana number 2, number nimekujibu. Asante sana.
Mheshimiwa, uko sawa? Aya, sawa, tunakuja kwenu lakini tutaenda polepole kwa sababu we have a big space. Get another mic. So, I'll come to you. Pole pole, pole pole, sawa? Haya, tuko na swali hapa mheshimiwa lako, then we will come to you. Naomba nikushikie. Achana nayo kama haifanyi.
Mheshimiwa Jimi Wanjigi, swali langu la kwanza ni kutoka hii Kenya ipate uhuru, kutoka hii Kenya ipate uhuru, hapa mkoani Pwani, kila wanapokuja wanasiasa wanazungumzia masuala ya ardhi. Kila siasa itakapofika tutatatua masuala ya ardhi, lakini kutoka Kenya ipate uhuru mpaka leo watu wa Pwani asilimia zaidi ya 65 wanaishi kama squatter ndani ya mashamba ya babu zao.
Mbaya sana.
Je, swala hilo wewe utalitatua vipi?
Mbaya sana.
Na swala langu la pili, saa hii mtu wa pwani yeyote anaposikia kuhusu mambo ya ubinafsishaji, yani privatization, ama mambo ya outsourcing, ama kazi kufanywa kupewa watu wa nje, mtu wa pwani hataki kusikia kuhusiana na bandari ya Mombasa. Lakini tunaona ya kwamba haya mambo ni mambo ambayo serikali inafanya. Ikifika siku ya siasa inasema hatutofanya jambo hilo, ubinafsishaji wa bandari ya Mombasa. Lakini baadaye unakutana mambo yanafanywa, na saa hii imekuwa kama ni donda sugu, na pia imekuwa live wire. Viongozi wetu wa pwani hata mmoja hakuna anaongelea swala la bandari saa hii, wala hutosikia.
Maliza, maliza.
Na sio viongozi wa pwani peke yake, hata wapinzani juzi wamekuja hapa Tononoka, hawakugusia swala la bandari ya Mombasa, na wanajua uchafu wote unaotokea, shida zote zilizoko, lakini hawakugusia, ilhali vijana wako pale wa pwani wameajiriwa, badala ya kuwalinda hawezi kuwalinda. Je, wewe utatatua vipi swala hili ama utalichukuliaje? Na swala la mwisho ni juu ya usalama. Usalama wa pwani umezorota hata hapa saa hii kuna wengine wa kwamba hata nafikiria nitafika vipi nyumbani. Sawa? Na hilo lote swala la usalama limechangiwa na mambo ya mihadarati, ambapo serikali inajua ni kina nani wanauza na kuleta mihadarati ndani ya mkoa wa Pwani ili kuharibu vijana wetu. Lakini hatua hazijachukuliwa za dharura ili kuweza kuzuia swala hili wala kupata suluhu. Je, wewe Jimi Wanjigi utachukua hatua gani kuhakikisha mambo ya mihadarati na usalama unakuwa imara ndani ya pwani na mihadarati inakomeshwa?
Asante sana, three questions.
Asante. Mzee, hiyo ni maswali mazuri sana. Tuanze na ardhi. Kwa nini hukuzungumzia mambo ya madini ambayo mnapata hapa mjini? Kwa nini? Saa hii kuna ukora mingi ambao hii serikali inafanya kwa hiyo Mlima Hills ni ardhi, si ndio?
Lakini sasa haiko loud enough.
Ni ardhi, si ni madini, si ni ya hapa?
Naweza kuwatachia.
Nataka kujua hivi, kwa nchi hii yote ya Kenya tangu uhuru, independence, ardhi yetu ambayo imepatiana title deed kwa nchi hii ni 20% ya ardhi ya Kenya. 20% community land binafsi na ile ya serikali.
Naweza ongea. Nitakuja kwako.
Hiyo ubaguzi imekuwa miaka hii yote 63.
Mwenye
And it is deliberate. Mshike mzee, si hapa tu, hapa Mombasa, ni kila mahali, kwa sababu watu wakiona ati muko na ardhi, muko na hela, hawataki. Mkiwa ati muko safi na hela, hawataki.
Mkiwa na uhuru wa kiuchumi hawataki, wanasema mtakuwa ungovernable. Mkiwa na hela mtakuwa ungovernable. Mkitetea, mkililia vile unalia mambo ya ardhi na nini, si ni shida? Shida ya tumbo, shida ya tumbo, si ni shida ya kila siku? Wanataka mkae hapo hapo hapo, alafu wanaleta hii madawa, hii madawa. Lakini nataka kumuuliza mzee, hao watu ambao tumesikia wako kwa hiyo madawa, si ni nyinyi mnawaweka hapo? Ni viongozi yenu, si nyinyi ndio mnawachagua? Sasa mnataka Jimi Wanjigi afanye nini? Nikiwakamata wataingia ndani, lakini nyinyi ndio mnawachagua. Mnawachagua kwa nini?
Okay.
Si ninyi mnawachagua? No, niambie, si ni nyinyi? Haya, kuna swali moja ambao sikujibu kabisa, nimejulishwa hapa na deputy. Kuna mapromises ati marais kila saa wanasema watafanya, watafanya, watafanya. Unajua, si nilisema education itakuwa bure? Si serikali inampatia pesa, mnaenda tu shule, mnapeleka mtoto wako. Si wakati wa Kibaki ulipeleka tu mtoto wako? Headmaster akiuliza nyinyi school fees, mpeleke kwa OCS direct to police station. Huyo ni mwizi, kwa sababu malipo itakuwa imefika kwa shule. Tuko pamoja? Hospitali ikiuliza kitu ati pesa, huyo ni mtu lazima aingie wapi? Ndani, kwa sababu huyo ni mwizi. Serikali haitampatia nyinyi pesa.
Sasa ule kijana amevaa kofia ndiye anauliza.
Pesa mumeshatoa, hospitali itakuwa napewa pesa. So hii mambo ya ardhi, ndugu yangu, kwa sababu hata hiyo iko kwa roho yangu, iko kwa kwanza hii ya hapa, injustice ya hapa ni mingi sana, kutoka wakati wa Waarabu mpaka sijui wengine na wengine na wengine. Hiyo is a national issue, na hiyo I guarantee you watu wa Kenya watapata hiyo uhuru wa ardhi ambao hawajapatia since independence. Na bandari hii ambao unazungumzia mambo ya port, tafadhali ndugu yangu bwana, kuna madini hapa, wacha mambo ya port. Utaona port ni kitu kidogo sana. Ngoja hii mlima Inzi ianze kutoa pesa hapa, kutang'ara from Kwale, from Tanga all the way mpaka Lamu kama kitu kingine. Hii madini ni yenu na iko mingi sana hapa. Kuna Mrima Hills, okay? Kuna coal hapa, kuna gold na iron ore hapa. Tumeonyeshwa hii ma studies. Nyinyi sasa mujitayarishe kufanya kazi, mulime hiyo maneno, kwa sababu iko kwa mashamba zenu. Mkipatiwa title deed, mnaenda mnafanya kazi, mnaleta for mining. Sio ni yetu? Basi hiyo mujitayarishe, fedha mutapata. Hiyo ni sawa mzee? Umeshika? Nimekurudishia vizuri kabisa. Unataka uliza kitu kingine nini? Give him the mic.
Swala la mwisho nauliza kuhusiana na kwamba kila kunapotoka ushuru tunaona the government inaangalia tu payslip ya mfanyikazi. Sasa baadaye mfanyikazi anakuwa maskini. Utakuta ya kwamba kuna house levy, kuna pay as you earn, kuna SHA, kuna sijui nini na mambo mengi. Je, utafanya vipi ili kutatua huu mzigo wa ushuru kwa mfanyikazi?
Unajua huyo mzigo ndio nasema, huyo mzigo umekuja kwa sababu serikali inalipa nini? Inalipa nini? Tukitoa hiyo deni, si hiyo mzigo umeisha? Si umeisha? Basi nini ingine? Pigie makofi hata mimi.
Asante sana.
Ala. Kama napita mtihani mnipigie makofi.
Thank you, thank you, Party Leader. We have another question.
Tunahitaji kiongozi ambaye yuwasikiza watu. Kiongozi apiga story, kiongozi atusikii. Tunahitaji kiongozi ambaye yuwasikiza watu. Huyo ndio kiongozi ambao tunahitaji mwaka wa 2027. Na kitu ambacho nataka kutetea watu upande wa loans. Ukiingia katika ofisi yako 2027, tungeomba uzingatie sana lending rates. Lending rates ambao zina affect watu ambao wamechukua loans, ambao wako employed on a permanent basis, wale ambao wamechukua mortgage, wale ambao wamechukua asset finances. Lending rates zilikuwa 21, sasa ni 13. Ukiingia hakikisha zinabaki 13 ama zinashuka chini ya hapo, ndio uongozi wako utadumu. Kitu cha pili ambayo nataka uzingatie ni kuwa kuna hizi stakabadhi muhimu kama ID, passports. Tunaomba mwanzo ukiingia katika uongozi turegeshe ID ile ya kitambo, ID ya milele, si ID ya kuexpire. Hiyo ni ya kwanza. Alafu kitu cha pili tungeomba pia passport. Hiyo bei ya kuchukua passport tushukishie angalau chini ya 5,000 tuweze kuchukua kazi za nchi zingine. Alafu kitu cha tatu ambacho nataka kusema, hawa coordinator wako ambao uko nao Biria na yule mzee mwingine ni watu ambao wanajali sana maslahi ya watu, ni watu ambao watakusaidia sana katika kaunti ya Mombasa.
Asante sana.
Asante, asante ndugu yangu. Asante, pigia makofi huyo jamaa.
We can add one more question.
Okay.
Make it fast. Stand up. Songea ndio kamera ikuone jina.
Yes, by names. Okay, by names are Morgan Adams. Okay, you have talked about free education from lower primary to the TVET level. So after the TVET levels, what next? Because yes, we agree with the free education, but what? Will there be jobs for the younger youths? Because most of us are done with our education, we have degrees, yet we are unemployed. So we need jobs, not just empty promises that jobs will be created and money will be there. So we need jobs as the youth. Most of us turn to a life of crime because there's no jobs. So kindly check on that, Our Excellency.
Okay, let me answer. Let me start with that one.
Thank you.
Lete nizungumze. Kuna watu online wanasema nazungumza Swahili mingi. So let me talk kidogo. Kijana, waitwaje? What's your name? Huh? Morgan. Morgan, let me answer your question.
Nawatafuta.
Na kimombo. Sasa,
Naomba tunyamaze tafadhali, tafadhali tumsikize Naja.
Morgan, because you're an educated man, I want you to understand something. A country grows, you want to understand? A country grows by production of two elements, the government and the people. Nyinyi mkiinvest kwa biashara, you are able to employ. So the question of interest rates, if interest rates are too high, you can't invest. You can't borrow. And if things are too high, because when you go to the market, there are no consumers. So you don't create jobs.
Simama hapo. Songea hapa at least.
On the other hand, if government has no money, it doesn't grow. Now, when the government is borrowing 5 billion every day, where is it borrowing? Where is it borrowing? From us. It is borrowing from the private sector, from banks, domestic debt. So it is taking away all our money in the private sector. Na yao, they are not using for development, wanakula. They are using it to pay salaries, to pay operations. So they have no money for development. So we are not growing, loans are too expensive. Okay? And government, because all its money is going to debt, correct? All that happens is that it uses it for consumption. So there is no growth. Now ukiangalia the overall economy of Kenya, last year it was 4.6 from 5.7 wakati wa Uhuru. Now it is 4.1. It keeps going like this. We are not producing. That's why you have no jobs. Are we together? So what we are saying, tukitoa hii mambo ya deni, that means government has got enough money, okay, without borrowing. It has enough money to give relief to Kenyans. Stimulus, no education, no health costs, na VAT tunairudisha chini. So watu watakuwa na hela. That spending power will bring back investment. Utaona mtu anafungua duka, Atafungua biashara ya furniture. Yeah? The kiosk starts getting people who have got buyers. Unajua wakati wa Kibaki, I'll give you an example. Free primary education alone ilirudisha 10,000 shillings per term to a parent. Okay? 10,000 shillings. When it rudisha 10,000, that 10,000 became 30 billion wakati huo. That 30 billion, somebody with a 10,000 in their pocket now knew kama ni Colgate nilikuwa nanunua one a month, sasa naweza buy two. Colgate ikiwa manufacturer, okay, could now produce more Colgate. They had to produce more Colgate. They employed more people, brought more machinery, did more sales, paid more tax, came back to the government. You understand? So the relief we need, and the only relief we have, ni kutoa hii mambo ya deni. Then we have got money to stimulate the economy. That is where interest rates will come down. Kama serikali haikopi, there's no way you'll be paying 21%. Umeshika? Because government today is the biggest borrower kwa hiyo bank yenu. Do you borrow yourself? Uko kwa maloni. Kama ungekuwa kwa maloni ungejua government ndio ina compete na the private sector huku. Na ikikopa inakula. Si ati inaleta maendeleo, inakula. So interest rates will come down on the basis of government not borrowing. Pesa itakuwa nyingi sana. So utaona a single digit interest rate. Okay? And when you get that, you stimulate the economy. Watu wataanza hata hii mambo ya mashamba, utasema serikali tupatie, utasema niko na hela ya kununua kila mahali. Okay? Okay? Have I answered? Asante.
Thank you, thank you. There is one more question coming from here. Nitakushikia mic. Amesema atalifanya fupi sana.
Asante Mheshimiwa Jimi Wanjigi, nashukuru kwa kupata nafasi hii. Nauliza, je, hawa watu umesema hatutalipa deni? Ni kweli, hata mimi nafurahia kusikia hivyo, lakini hili deni hawa watu hawakukopa kama mtu binafsi, walikopa kama nchi, walikopa kama deni letu lote la Kenya.
Sikuoni bwana. Oh. Oh, uko pale.
Na sasa unapoingia kusema hatutalipa, si Kenya itakuwa auction? Si port yetu itakuwa auction? Si airport yetu itakuwa auction? Na wale international community ambao wamekopesa pesa, manake walikopa kwa jina letu. Ni hayo machache.
Asante, you can go. There is one more. Songea hapa. Ndakushikia, ndakushikia, fanya fupi.
Naomba
Ndakushikia, ndakushikia, ongea. Ongea.
basi, kwa majina yangu naitwa Masha, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Kwa hakika Mheshimiwa, tumekaa hapa muda mrefu sana tukikungojea, na masaa hayo yote ambayo tumekaa hapa, swali ni kwamba wewe hukuweza kuomba hata msamaha kwa ajili ya watu wote, na hawa wamama wana watoto, hawa wazee wameacha nyumba zao na wamekuja wamekungojea hadi usiku. Hapa kuna mmoja amesema hawajui ya kwamba tutatokaje na tutafika kwa manyumba kwa njia gani.
Shikilia.
Ni ombi langu, tulia kidogo. Ni ombi langu kama inawezekana, hii mkutano
Sijui kama ametumwa na Kasongo ama nani. Leta niseme hivi. Leta niseme hivi. Leta niseme hivi. Hii mkutano niliambiwa tutaanzisha mkutano 6 o'clock. Ndio niliambiwa. Nikaambiwa ati hamujakuja sawa sawa nije 7 o'clock. Nimeingia 7:30. Kama nimechelewa, poleni sana. Please naomba mnisamehe. Hiyo ni sawa. Na nitalipa hiyo fine. Nitalipa hiyo fine. Nilipe hiyo fine. Bas, nitalipa hiyo fine. Haya. Sio ni sawa? Na mzee wangu, nataka ujue hii ni mkutano tofauti. Hii ni mashauriano. Si mambo ya Jimi Wanjigi kuzungumza peke yangu. Hii ni mashauriano. Na kukiwa mashauriano, huwezi kupima masaa. Lete wananchi, kama hawana maswali mengine waniambie. Hawana maswali. Ukiangalia upande huu wako na maswali. Hawa ndio watasema. Hata hapa, hata hapa. So tafadhali mzee, kama wewe unataka kuelekea, wewe enda peke yako. Enda peke yako. Sasa kulikuwa na swali, ule kijana,
Thank you, thank you, party leader. Sasa umesema umeongea huko sana, tumechukua.
what was that question of that guy there? The first guy. You forgotten. Okay. Haya. Hawa wanasema kuna ubaguzi. Nazungumzia nyinyi tu na hawa wako hapa. Bas. Mami.
Twende hapa. Introduce yourself. Mama tukuone.
Halo. Kwa majina naitwa Christine Wambua na nimekuwa na burning question inanikula ndani kwa ndani
Disability.
Ehe.
mpaka sauti imepotea nikiitana, "Order, can I speak? Order, can I speak?" My question is, sisi kama wananchi tunaumia na tumeamua kujitolea kwa wingi kukua kadi na Kaongo aende nyumbani. But the biggest question is, how secure ama what measures, Jimi Wanjigi, are you going to put in place to safeguard our votes? Why am I asking so? Wakati wa Kibaki na marehemu baba tuliona vile IEBC ilituchezea, injustice ikafanywa. Wakati wa Uhuru na Raila, same impunity was done. Wakati wa Kaongo tunajua aliingia kiongo. So my question is, kura zetu tutapiga zitalindwa kwa njia gani? Kwa sababu hatutaki tena Gen Z wa occupy parliament. Hatutaki tena Gen Z.
Mpigie makofi, mpigie makofi.
Hatutaki tena Gen Z wa occupy parliament kwa sababu tunachagua viongozi lakini wale wanajiweka pale wanajiimpose, si chaguo letu. Je, huu ugonjwa utautibu vipi, mheshimiwa?
Very good question, very good question.
Thank you.
Na hiyo ni moto sana. Wajua, mami, what's your name again? Christine Wambua. Mpigie makofi tena Christine. Christine, kuna mtaalamu, mshauri, wakili. Umesikia hiyo kesi ya Maina Kiai? Huyu deputy wangu kuja Willis. Pinky Pinky Ponky. Huyu ndio alileta hizo form 34A, B, sijui C polling station. Ete nimpatie mic. Ujue Kasongo hawezi iba.
Now, kura inapigwa kwa polling station, ndio? Bali wananchi wako. Katika katiba yetu, kulingana na kesi ya Maina Kiai ambayo ilithibitishwa na Court of Appeal, hiyo sheria inasema hivi:
Unapiga kura polling station, inapelekwa constituency tallying center. Si wananchi wako polling station, wananchi wako constituency. Ya muhimu cha tunasema ni hivi sasa, Bomas itolewe, watu wa Mvita wahesabu kura yao wapi? Mvita. Na waambie wa Kenya kura ya Mvita tumepata ni ngapi? Ni hii. Watu ya Jomvu wanahesabu kura yao Jomvu, wanaambia wananchi ni hii. Then kila mtu ako kwa nyumba yake. Wenye wako na mtandao wanaingiza kwa Facebook, wanaingiza kwa TikTok, wanaingiza kwa Twitter. Tunaona vile kila constituency returning officer amehesabu kura. Na returning officer ya uchaguzi ni constituency returning officer wa constituency, sio chairman wa IEBC. Kazi yake kulingana na kesi ya Maina Kiai ni kuona tu ya kwamba yule ambaye amepata 25% of the votes cast in at least 24 counties. Ni nani amepata asilimia 50% plus 1. So the main thing, Wambua, hii uchaguzi tukifanya tusiwache kwa mikono ya IEBC. Uchaguzi inashikiliwa na wananchi wenye kura, na hao on their own wathibitishe ya kwamba polling station results zimepelekwa constituency na ndio imetangazwa. Hii ni uchaguzi. Ukiniuliza mimi nikifuatilia kesi ya Maina Kiai, by the time watu wanaenda kukutana Nairobi, kila mtu nchini akuwe amejua ni nani ameshinda. Kama America 50 states, huwa tunaona CNN ikiproject results based on the state results. Haingoji when the main election body meets to decide on the outcome of that results. I hope I've answered you very well. But the most important thing, mwananchi, please follow the Maina Kiai case and own your elections.
Thank you, Deputy Party Leader.
Umeshika? Umeshika?
We're coming back to you, but to be fair, there's a group of abled people differently, na ni vizuri tuwasikie, sio?
Are you sure? Enda studio.
Labda wako na swali ya vile mheshimiwa atawaongoza. So nimesimama kwako with the mic. Ongea.
Hamjambo, kwa majina naitwa Hassan Gereza. Mimi na ulemavu mara mbili, masikio na macho, lakini ningependa kumuuliza mheshimiwa, hata nilikuwa nadhani bado marginalization inaendelea. Walemavu mara nyingi wametengwa na waheshimiwa wanakuwa wanakuja wanatudanganya kila siku. Sijui kama mheshimiwa utakuwa na mikakati gani kututetea sisi, kwa sababu kuna mambo mengi ya mambo ya tenda, mambo ya elimu, mambo ya afya, tunabaguliwa. Sisi tulikuwa tunapenda tu tujue angalau kama utatusaidia namna gani, na ukitusaidia sisi kura zetu ni za kutafutia. Asante.
Mheshimiwa, you want to respond to that first?
Get another one.
Okay. Yes. His hands. Naomba usimame nikushikie microphone.
Naomba
Ongea hapo juu ya masaa.
nataka niangalie mheshimiwa.
Haya basi. Anakuangalia mwenyewe.
Kwa majina naitwa Michael Lewa Kalume. Kwa heshima kubwa naomba mheshimiwa niangalie Rais wa sita wa Kenya Jimi Wanjigi. Mimi ni mkereketwa mwanaharakati, nimepigania udiwani area Shanzu Ward Kisauni mara mbili nikaanguka kwa sababu najua kuongea, napendwa, lakini sina pesa, ambayo ndio shida hii Kenya yetu. Na maswali mawili kwako mheshimiwa. Tumekuwa tukidanganywa kila rais atakayekuja hapa, wakati wa Kibaki, akija Uhuru Kenyatta, akaja huyu alipo tunamwita Kasongo, tunaambiwa kwamba swala la ardhi, mitambo yetu imekufa. Kulikuwa na Kenya Cashew na pale Kilifi ilikuwa imeandika watu 3,000 ikafa. Tumekana Mariakani Milchim hapa kwetu Mariakani ikafa.
Tumekuwa na Malindi Ginnery Cotton Lint huko Pekafa, tuna nyingine kwa hapa Ramisi Sugar imekufa na nyingi nyingi nikikwambia. Hivyo viwanda tumepromisiwa kama vitakuja kufufuliwa. Nikipata tu tafufua kila kitu. Ndio ndio matapiga makofi. Na kina mama hao naona hapa, hawa mama zangu wamevaa mabuibui ndio hucheka maramo haya, wanasherehekea hao. Wanapita wanaenda zao.
Twende kwa swali.
Chale.
Twende kwa swali. Twende kwa swali, twende kwa swali.
Nasema poleni, poleni mamangu, naomba msamaha, sijawatukana.
Swali.
Nasema huu watasherehekea kwamba wachukue.
I think twende kwa swali.
Haya, swali langu ni kwamba utakapopata wewe hivi viwanda vyetu vitafufuliwa namna gani? La pili ni kuhusiana na corruption. Katika hapa ajenda zako hujataja ufisadi, lakini umetaja ukiongea. Tunaona kwamba hapa katika ufisadi, mtu yeyote hapa ambaye anaiba Kenya yetu ya leo, akiwa ni mkubwa akiiba anarejeshwa kwa kazi. Mtu ambaye anauza unga anapewa cheo, anapewa mpaka cabinet minister. Hii serikali ya Kenya ndio nchi peke yake, mheshimiwa, hii serikali ya Kenya ndio nchi peke yake unapata kama mtu mbovu anapewa hadhi kubwa, maskini mwenye anafanya mambo mema anaondolewa.
Haya, asante.
Serikali yako itakapochukua swala la ufisadi utachukua vipi? Tuweze kuona kama umemaliza hiyo. Asante sana.
Asante, asante. Your Excellency, you can go with those two first.
One lady there.
Yes, one more. Okay.
Ule pale.
Yeah. Okay, songea karibu pia, dada. Okay. Name and your question.
Mwambie awache madharau huyu jamaa.
Hello, everyone.
Huyu mzee ana madharau. Huyu mzee ana madharau huyu.
Sauti, sauti, ongeza sauti. Ongeza sauti nakusikia.
My name is Juliet Nina, and my question, I am here to critique the first point on the agenda, which talks about the odious debts of the country.
Mic yako inaanguka.
When you talk about odious debts, ni zile zenye the corrupt people have taken without any formal agreement or anything. When you talk about the odious debts of Kenya, the governments were the people elected by the people, the government elected by the people of Kenya, they're the ones who borrowed these debts. When talking about the odious debts, first of all, what are the bases that will be used to consider a debt to be odious? And let's look at the consequences.
Endelea faster, utachoka.
You talked about not paying the odious debts. Let's look at the consequences of not paying these debts. They won't fall on the people that borrow the debts because they have assets abroad, they have political connections abroad, but they will fall on the common mwananchi, the mama mboga, the Kericho tea farmers.
Yes.
And when you look at the consequences, they include the Kenyan shilling will fall.
Ongea, ongea haraka.
The Kenyan shilling will fall. We will be up where the
Haya. Asanteni sana. I think basically the question, Your Excellency, is on odious debt and tied to what the guy there asked, is Kenya going to be auctioned? So SG naona amesimama atakujibu.
Habari watu wa Mombasa. Uko salama? Mimi nataka niseme, hello, can I have your ears please? Can I have your ears? Munanisikia vizuri? Hapo mwenyewe mnanisikia? Nataka niwaambie this is not a normal campaign. We are here mostly to listen and understand what our problem is. So if we keep talking hapo nyuma, ni vizuri hata hatungekuja. So we want to listen to the party leader, ndio tukitoka hapa tuwe na mawazo ya kujua tutabadilisha Kenya yetu vipi, au sio? So naomba kwa heshima tafadhali, I want to listen to you so that we listen to each other, alafu tumalize mkutano, kila mtu aende nyumbani.
Save me the talk for a while.
Sawa sawa.
So the party leader will respond to the question asked by my sister over there.
These four questions.
Sawa sawa.
Naona ingali muna maswali mengi hapa. Ama nimalizane na hizi alafu twende. Eh? Nimalizane na hii. Aya. Nyinyi ndio mumesema. Uko na ingine mzee? No. Nafikiri it's good that we know kama kuna maswali. Isije mnasema ati watu wengine walikatwa. Naona mzee anasema ana swali, huyu ana swali, ule ana swali. Sijui hapa, unajua huku kuna swali, huku kuna swali, huku kuna swali. Unataka tufanye namna gani? Tuseme tuchukue maswali makumi, 10 tu peke yake,
Zingine kesho.
5. Nyinyi ndio mtaamua. Haya, unajua zingine ni haraka, ni haraka. Hii ya walemavu na ile ya deni. Tafadhali, tulisema kila kitu ni safi na pesa. Walemavu watakuwa safi na pesa? Si watakuwa safi na pesa? Na tutakuwa safi na pesa tukifanya nini? Tukifanya nini? Tukifanya nini? No, hatulipi nini? Hatulipi nini? Hatulipi nini? Hatulipi nini?
I realize people
So walemavu mutakuwa safi na pesa kwa sababu hatutalipa deni.
but watu waandike wasione kama mtu ako hizo maswali.
Hatutalipa. Wale ambao walichukua deni na si halali kwa sababu haikupitia bajeti yetu, katiba yetu, bank account yetu, hakuna mtu atakuja
I don't know if it's Yes. The people what they want, they seem to be now need money to go.
I agree.
kuchukua mbuzi yetu ati tutakuwa bankrupt, ama poti yetu ati tutakuwa bankrupt. Kama hukupitia sheria zetu kweli, hiyo ni pesa halali. Hiyo ni pesa halali, si ni pesa ya ukora? Basi hakuna ukora ambao utatulipisha sisi binafsi ati mbuzi zetu. Na ule mzee rafiki yangu, hebu simama, umezungumza vizuri. Kwanza mambo ya ufisadi. Ufisadi ukiona hapa chini inaenezwa kutoka juu. Kama rais ni mfisadi, kama rais ni, kila mtu anakuwa mimi hakuna hela mimi natafuta kutoka hiyo ofisi. Hakuna. Hata niseme hivi, nimebarikiwa. Nimebarikiwa kiasi. Watoto wangu wamemaliza shule, sina school fees ya kulipa. Mimi hata naweza kuja hapa nipumzike hapo Mombasa, niseme hapa ndiyo maisha nataka kuisha, ni mpaka nikufe, nikule samaki hapa niwe sawa. Hakuna kitu natafuta huku. Ile ambayo natafuta tu ni baada ya kazi mtasema huyo kweli alitufanyia kazi. Huyo alikuwa mtumwa wa nani? Wa Mungu. Huyo alikuja na roho. Roho gani? Roho Takatifu ya kusaidia wananchi. Okay. Si hawa wengine, unajua alikuwa anasema yeye ni hustler. Ilikuwa inaonekana yeye alikuwa anataka kuwa dynasty, ndio alikuwa anapiga dynasty. Mimi napiga udeni. Na nikipiga udeni sitaki mtu awe na deni. Nyinyi yote muwe muna pesa kwa mfuko, hamuna deni. Tumekubaliana? So ufisadi, mzee wangu, kama rais achukui, hakuna mtu atachukua. Hata mkiweka sheria gani, kama rais anachukua, hata hiyo sheria inatupwa mbali. So tuseme mawili sasa, mawili. Mzee mmoja hapa na mmoja kutoka upande huu. Nani huyu?
Okay. Eh? Comrades, na comrades. Na comrades. Comrades ni lazima. So wachungaji waje wapo. Haya, endelea. Na munipigie makofi saa ingine. Najua ni kama hamunisikia ama ni kama hamunisikia ama nini? Ama tumekamatana sana, mnaona mimi ni rafiki. Please, please my friends. Haya.
Haya. Order, order please. Order, tusikizane. Order, wananchi wanaopendeza wa Mombasa, tuwe na heshima na tufate itifaki ili kusudi His Excellency akiondoka hapa ajue watu wa Mombasa ameongea nao nini, wamemwambia nini na tumempa homework aina gani. Tuko pamoja? Majina yangu naitwa Ibrahim Kai. Mimi ni political scientist. Nimeangalia the feast agenda. Very beautiful. Your Excellency, nataka nikushukuru for this wonderful interactive town hall meeting. You and your team mmefanya kazi ambayo hakika inaanza kuandikisha historia mpya katika mji wa Mombasa na mkoa wa Pwani kwa jumla. Hii ni nadra, haijafanyika mahali popote. Na kwa sababu sote siku ya leo tumepata fursa ya kuwa sehemu ya kuandikisha historia pamoja, naomba tuwe na utulivu ili haya mawili ambayo tutayazungumza mimi iwe ni homework ambayo imetujumulisha sisi sote kumpatia His Excellency aende akaiangalie na ifanyie kazi. Asante sana Your Excellency, asante sana. Mombasa here! Mombasa here! Jimi Wanjigi here! Jimi Wanjigi here! Atulieni sasa. Your Excellency, the sixth feast agenda ziko very critical sana, manake hizo ndo zina address the cancerous wound ya nchi yetu ya Kenya. Na mimi nataka nichukue nafasi hii kusema kwamba the fundamental objective of any political party in the world is to win the leadership of that particular jurisdiction. Agenda ambayo ni overriding kabisa ya Safina Party ni kushinda utawala na uchaguzi unaokuja ili kuingia mamlakani kuweza kuyatimiza haya ambayo yamezungumzwa. Hiyo ndio agenda number one. Lakini ikiwa hivi sasa hatutaweka mikakati ya excellence, because you're a brand. That one hata hakuna doubt, you're a brand. Then nitakuwa mnafiki kama sitaweza kutambua ndugu zangu ambao hatujaonana face to face mpaka leo ndo tumeonana. Ndugu yangu wakili Willis Otieno. Every time Willis Otieno gets an opportunity to articulate the Safina agenda, unajisikia usongelee TV uikumbatie. Keep it up, my brother. My young brother Joachim Simiyu, you have the zeal, the energy, and the focus. Keep it up. Then we have the indefatigable leader wa Safina, His Excellency Jimmy Richard Wanjigi, ambaye juzi aliyazungumzia masuala haya ambayo ameyazungumzia kwenye chombo cha runinga kwamba tatizo la hapa nchini ni 1 2 3 4.
Jagero. Jagero.
Lakini Your Excellency, I want to tell you this. Bila kuwa na political will, goodwill ya kutekeleza mambo haya, Your Excellency, itakuwa impossible. Tunakupa assignment. Safina here! Safina here! Jimi Wanjigi here! Jimi Wanjigi here! Tulieni kidogo ili tuweze kupata dozi yake kama moja.
Give it straight to the comrades.
Kuwe na structure.
Straight to the comrades.
Okay.
Tunaomba kuwe na structured methodology ya kuweza kutrickle ile your zeal ya chama cha Safina iweze kutrickle down unto us huku mashinani na si hapa pwani peke yake, because tunataka kushinda viti kadhaa na tunataka kuweka katika mamlaka.
Mike.
Hatuwezi kufanya hivyo kama tutakuwa tuna handle hii kitu singularly.
Asante sana, tunaomba tuwape wengine nafasi tafadhali.
Nataka
Tunaomba comrades watanipiga, comrades watanimaliza, wanaomba umalizie hapo. Tafadhali.
nifanyike Kristo kwa heshima, nataka nirudishe microphone.
Njoo
Wacha umemaliza, ni sawa. Sema tu asante. Asante, asante sana, si ndio? Asante, asante.
kidogo, ngoja nakushikia pamoja. Haya,
Haya, ni sawa. Comrades ndo hawa, comrades ndo hawa. Comrades power! Comrades power! Comrades viva! Viva comrades! Comrades power! Asante sana kwa kunipatia mic.
Hii hiyo mic itabidi control ile pale sitaweza.
Twende wote. Comrades, twende. Comrades power!
Hey, bro, kuja uongee na hapa.
Thank you, Mr.
Thank you, thank you. Haya.
Jagero.
Yes.
Thank you, Mr. Jagero.
Hapa ni sawa, hapa ni sawa, hapa ni sawa. Hapa katikati ni sawa.
Yes.
Haraka haraka haraka, si ndio? Haraka haraka. Sawa.
Msinipeleke polepole. Comrades wajakula. Comrades mmekula. Mheshimiwa, my name is Franklin Odembe. Kwa majina naitwa Franklin Odembe. Nimetafuta hii mic sana kwa sababu comrades tumeachiliwa kwa kabisa. Leo nitaongea kwa Kiswahili kwa sababu tuko Mombasa na Mombasa ni kwetu. Tulikuja Mombasa kitambo na hadi wa sasa bado hatujakubalika kama comrades Mombasa.
Hii ni comrade.
Comrades power! Mr. Speaker, I'm sorry. Comrades power!
Swali lako, swali lako, swali lako.
I'm sorry, mimi ni kiongozi.
Swali lako, swali lako tafadhali.
Nauliza swali Jagero.
Yes, uliza.
Jagero, I'm a big fan of you, Jagero.
Thank you.
Dialogue with Jagero. Haya. Mheshimiwa, kitu ya kwanza, kama comrades hatujakula. Kitu ya pili, tuko na education crisis hapa Kenya yetu. We have an education crisis. Ya kwanza nitaanza na HELB. Mimi kama comrade, mzazi wangu si ati anajiweza vizuri, lakini HELB napata pesa kidogo. That is the first thing as a crisis yenye tuko nayo. Poleni, narudi kwa Kiswahili. Hiyo ni ya kwanza. Nimesikia umeulizwa swali lakini hajauliza swali vizuri about education, na umejibu lakini bado hujajibu vizuri. How will you help us come out of this crisis? The second thing, capitation. Sisi kama student leaders, ndio kwa maana nimekuita Mr. Speaker, I'm sorry. I'm a student leader, MCA. I'm an MP pale bunge la comrades.
Endelea, endelea.
Ya pili, mnanisikia? Comrades power!
Ukimalizia.
Yes. Tuko na time, Jagero. The second thing, okay, nimeanza na HELB. The second thing ni capitation. Capitation inatuumiza and student leaders don't have money in their schools. The third thing ni joblessness. Joblessness kwa comrades. Comrades hawana kazi kabisa. Unavyoniona hapa, I have a CV of one of the comrades. A CV ndio hii hapa. That is the first one. Comrades hawana jobs. Over 20, over 50,000 comrades are graduating yearly. Na wanatoka pale nje na hawapati kazi. Wazazi, nikisema comrades namaanisha hadi watoto wenu. So tafadhali muache niwaongelelee. It is a serious situation yenye inafaa ifikie Bwana Rais atuangalie. It is so sad as a technical university is the biggest university hapa TUM, hapa Mombasa. Lakini president wamekuwa wakikuja hii Mombasa leo, kesho wanakuja yearly. This year Mr. President came twice, but it is so unfortunate amekuja Mombasa mara mbili, ana land Mombasa, anaenda Pwani, ana land anaenda Pwani. Tungependa sana Bwana Rais, Remember the institutions, the universities. Kitu ya nne yenye ningependa kusema, CBOs. We have CBOs zenye zimekuwa neglected. Na these CBOs, they are the ones that are helping the grassroots. Hapa chini, hawa ndio wanasaidia kupeana kazi za mitaani. And one of the CBOs zenye zimekuwa made, these comrades wenye unaona hapa, they have become bright enough and they have started CBOs. Pale tu we have three CBOs. Three. The first one, Young Patriotic Lieutenants. The second one, kama mko na note, PA wa rais ni nani? Notebook, andika hizi vitu.
Nakurekodia.
The second thing ni CBOs. We have three CBOs kama tu. Students ambao hawana kazi wameamua kuunda CBOs, kutengeneza CBOs ili wasaidie hadi sisi hapa wanakosi. Kina mama zetu, watoto wetu wa hapa, tumeanzisha CBOs tatu za kusaidia community. Ya kwanza, Young Patriotic Lieutenants. Ya pili, Young Champions. Ya tatu, Young Turks. Hizi CBOs zimefanya great impact in the community of Mombasa, yet they have not been recognized. Poleni, nimekuja hapa, nimesonga pale kutafuta mic. Najua tumekosa time, lakini naongelea mpate supper. Hamjapata supper, si ndio? Nikisema Safina mnasema nini? Safina? Safina? Comrades power! Comrades power! Comrades viva! Bwana President, namalizia nikisema hivi. I am vying to be the president of the Technical University of Mombasa this coming September. Tuko na elections. Na hawa comrades unawaona hapa, we want you as politicians to work with us directly. I do understand you are a tycoon, you are a millionaire. Tuambiane ukweli, tusiambiane ukweli. Kwa hii room, nikianza kuhesabu watu wako na milioni kupita, sitafikisha kwa hii mkono.
Ukimalizia.
Ya nikimalizia Jagero, thank you.
Yes.
You have to put this comrades in your podcast. Unpayable. Okay, Bwana Jagero, I can give you my YouTube channel. Nimekuwa nikikusikiza speaking everything. So, nikimalizia the last time, the last thing that I'm talking about, Mombasa, Mombasa tumesahaulika na viongozi. Viongozi wanakuja wanatuacha na waleti maendeleo. Kina mama zetu hapa hawana kazi, lakini kazi ziko. Ukienda Kenya Ports, watu wametolewa kule wanawekwa
Very good.
Asante, asante, asante sana.
Pigia makofi huyu kijana. Usimame hapa, usimame hapa.
CBO.
Usimame hapa.
When nipatia rais.
Usimame hapa.
Jagero, mpe hiyo mic.
Naitwa
Hasikiki, mpe hii mic.
Franklin Odere, mpigie makofi huyu kijana. Hiyo ni roho ambayo anatoa. Si amepumua sawa sawa? Have a seat, young man.
Asante, asante sana, bro.
Haya, haya, hii sasa
Thank you very much.
Can I have your number?
Yes.
ni ya mwisho.
Scott, Scott.
This is very simple. Very simple. Si nimesema mtakuwa safi na nini? Si analilia pesa? Analilia nini? Na nimesema mtapesa namna gani? Mtapata pesa namna gani? Mtapesa? No, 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 no. Mutafanikiwa namna gani? Namna gani? Bas, sasa kijana yuko wapi? Hiyo mambo yote ambayo umesema, fukuza hii madeni. Okay? Tukifukuza hii madeni, maisha itakuwa, kazi itapatikana. So ni hivi kijana yangu, mchague Jimi Wanjigi ndio atafagia hiyo madeni. Na ile ungine unasema ati mimi ni tycoon, ile ambayo nimebarikiwa na Mungu, sijui kama ni tycoon, lakini nataka Mungu akusikie nipate hiyo utycoon ambao unasema. Lakini ile ambayo niko nayo kidogo, na si nyingi, kidogo, ni ya kuiba, ni ya kuiba, si ni ya jasho yangu.
Si ni jasho yangu? Si ni ya jasho yangu? Unajua siwezi patiana kama wale ambao wanaiba, si ndio? Wale wanaiba si ni pesa yenu tu wanarudisha. Yangu ni ya nini? Ni ya jasho, ni ya jasho. Nataka mjue hata mimi ni mkulima namba 1 ya kahawa hapa. Mnajua kahawa ile ambayo mnakunywa kila siku? Sio tu namna hii ati useme Mang'ara hawezi enda kwa mashamba. Mimi ni mtu wa ground kabisa. So kijana, nimekujibu. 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 Umegraduate.
I'm still a second year, a third year, coming third 2028.
When are you finishing? Ah, hiyo ni mbali sana na mimi nataka, I need people in my headquarter kwanza.
I've given you a CV. Nimekupa CV.
CV ya nani?
Robert George.
Me, I want people who have graduated. Nataka watu kwa headquarter yangu. Unajua nimekuwa challenged. Nimekuwa challenged na ndugu yangu. Wapi ndugu yangu? Nimekuwa challenged. Hapo wapi? Nimekuwa challenged na ndugu yangu ya kwamba sipeleki Safina mpaka chini, si ndio? Si amesema hivyo? Safina haendi mpaka chini. Sasa huku Nairobi na headquarter ya hapa Mombasa, kwa sababu we want to open.
Tusikuje wengi sana tafadhali.
Mmenikubali nifungue headquarter moja hapa, ofisi kubwa hapa. Unajua Safina ni yenu, mnaijua?
Tuko wengi, tuko wengi.
Mnajua Safina ile ya Nuhu, mnaijua kabisa? Mafuriko imefika bado? Inakuja, inakuja. Muingie Safina wawili kwa wawili. Haya, mi nataka comrades ambao wamegraduate, wale ambao wako kwa exam hapana. Okay, mpatiane majina, you'll give them to Jagero.
Yes.
Okay, with your phone numbers.
Yes. Names and numbers. Kujeni hivi tafadhali.
Bas.
Bro, kuja, si ulinipatia namba yako.
Haya, Mombasa hoye!
Kujeni hivi sasa.
Mombasa hoye!
Yes. Yes.
Sijui Sera, Jagero, tumefunga sasa, tumefunga, tumefunga.
Okay, sawa. Yes, tumefunga. Tumefunga sasa, tumefunga.
Hiyo ilikuwa town hall. Mumefurahishwa na hiyo town hall? Si ni gumzo? Mtarudi Mombasa kisiasa proper, kisiasa proper.
You need to wrap up.
Twende Tononoka.
Yeah.
Mnataka Tononoka?
Yes.
Tononoka ile eh? Ile moto ile ya baba ilikuwa moto.
Haya, sasa SG.
Mombasa oye!
Amazing.
Ah.
Mimi naona
Amazing.
You think so?
Noisy but good.
You think so?
tufungie hapo, ama sivyo?
It was very good.
Tufungie hapo
It is the same kind of
ama.